Manake utapowataja makocha bora Tanzania, Mgundo unaweza kumweka kwenye nafasi ya pili, nafasi ya tatu, umeelewa? Kwenye ubora. Unapoenda kukutana na kocha mwenye mbinu kama hizo au mwenye kocha mwenye CV kubwa kama hizo, lazima zilivyoisha tu akurudi tena kwenye game plan ya nani, ya kocha. Manake yote lazima tumpongeze. Na kingine, ndugu zetu wanaongea sana, lakini sisi tunachokisema kitu kimoja tu, msimu huu ni ubaya ubwela part 2, umeelewa? Angalia sasa hivi walishazoea kuchukua pointi 3 kwa timu nyingine ambao walizozidhamini sasa hivi.
Bana, karibu tena mwana michezo, njoo zungumza yale ya kimichezo na njoo zungumza update ambazo zinashika kasi Tanzania. Inda Sports ni kwa shabiki la klabu Wekundu Msimbazi. Kwenda kuzungumza yale ya kimichezo. Jana tumeona Simba ameweza kupata ushindi wa 3-0 dhidi ya Namungo, na mengi yakazungumzwa mengi kuhusiana na performance ya coach Matola Kalita. Pia niko shabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Mambo vipi?
Safi, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Tunashukuru mechi ya jana ilikuwa ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani. Tumecheza na Guardiola mnene, kocha mwenye CV kubwa Tanzania, mheshimu. Na ndio maana Simba Sports Club wameingia kwenye mechi ya jana, waliwaheshimu nani? Namungo, na mechi waliipa hadhi ya kusema hii ni mechi tunaitaka. Waliangalia mechi ambayo ya juzi ya Mbeya City na Yanga walipopoteza watani, wakasema sisi ngoja tukajirekebishe. Siku zote anapokosea mkubwa mwenzio, unajua mimi nikajirekebishe wapi. Kama mechi ya jana unaweza kaenda kumpongeza kocha Suleiman Matola. Kwa sababu gani? Kuna wale player ambao wanaanzaga dakika za kwanza ambao tuseme first 11 wote jana umeenda kuangalia hawajaanza. Ukaenda kuanza kwanza na Jean Charles au ukaenda Soa, ukaenda kwa Kibu Dennis. Yaani wachezaji baadhi ambao tunawategemea ndo wanaanzaga hawajaanza. Mimi kama mzee wa ungo nimempongeza sana Matola. Unajua, umeelewa? Na isitoshe vile vile lazima tunaenda kumpongeza kwenye jambo lingine, sababu yake aloifanya ambayo kumuingiza Sulemani Mwalimu umeenda kulipa. Maana yake ni kocha ambaye tumempongeza, ni mtu ambaye hawezi kukaa bila kufanya sababu. Maana yake anapoona mwenzie mtu kakosea anamtoa. Kaenda kumtoa Mpanzu wa kutegemea kama Mpanzu anaweza katolewa ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mwaka huu kila timu imemkimbia Yanga. Kwa sababu gani? Wanaona kweli hatuwezi kufanikiwa tukiwa tunamilikiwa na mdhamini mmoja. Ukimwangalia nani, Namungo kala nyoya sasa hivi hadhaminiwi tena na JSM, umeelewa? Maana yake yote Yanga walienda technique, Yanga ni bingwa. Sijui umeelewa? Lakini unapoenda hivyo hivyo itoshi, Simba anaongoza kweli si kweli? Lakini unapoenda kuangalia dakika 90 Simba anaadhibiwa. Anaadhibiwa kuna mambo mawili. Cha kwanza kocha anaweza asitoe sababu muhimu, umeelewa? Ukienda tena kuangalia tena vile vile unaenda kukuta golikipa Aishi Manula amechukua hela ameenda kufungua duka Kinondoni, goli 5 zemini nakupa mpaka leo Manula CV yake imeshuka na sasa hivi Tanzania 1 anatoka Simba. Tumeelewa? Sisi Simba ndo ambao tunaweza kufufua watu wakaenda kusimama katika Tanzania 1, umeelewa? Aishi Manula toka atoke Simba, hatutaweza kuja kupata Tanzania 1 tena. Nakupa hiyo. Shabalala, babu kizee mwenye watoto 12 wajukuu 30, tumempeleka sasa hivi apati namba. Yanga ni waharibifu kwa wachezaji wetu wa Kitanzania. Hii kitu nakupa kabisa. Wewe niambie mchezaji gani wa Simba alotoka Simba akaenda Yanga akaenda kufanikiwa? Wewe nitajie. Hakuna. Manake Yanga zetu wanaangalia hapa. Umeelewa? Wewe nenda kawaulize mabosi wawili baina ya moja. Asije akaja kocha mwingine wa kigeni, Matola akawa msaidizi wa kocha wa kigeni, umeelewa? Matola akiwa kocha wa kigeni, akiwa kuna kocha wa kigeni akiwa kocha msaidizi, Simba haiwezi kufanya vizuri. Sijui umeelewa? Simba haiwezi kufanya vizuri kwa sababu gani? Matola atakuwa kuna wafuasi wake, wachezaji wake. Jamani, nendeni mkacheze kwenye game plan hii, msicheze kwenye morali, umeelewa? Hebu angalia Simba iliyopewa na Matola imebadilika. Lakini angalia Simba ya Fadlu Davids, Simba ni mbovu. Sijui umeelewa? Manake Matola vile vile kuna kijiji chake kipo pale, umeelewa? Ndio maana Fadlu Davids akaona hapa mimi siwezi, akala nyoya, ndio maana akatupa talaka bila siku kumpa nini? Talaka. Manake ninachohitaji kusema cha kwanza, Yanga wametupiga sana. Yanga wenzetu wapo baadhi ya nini? Ya upande wa nini? Washirika, umeelewa? Maana club, lakini Simba Sports Club ndio timu ya kwanza lakini kapitwa na Yanga. Maana wenzetu wametuweza ligi ya ndani, umeelewa? Lakini unapoenda kwenye uwekezaji wa Simba, Mohamed Mo, ukimuuliza shida ni nini, wewe unataka nini, akiulizwa na msemaji, umeelewa? Yeye anachojibu mimi nataka ubingwa barani Afrika. Maana yake angalia mabosi hao wawili. Kuna mmoja anaangalia hapa, kuna mwingine anaangalia kimataifa, na ndio maana Simba anafanya vizuri kimataifa. Mwaka jana tu tumefika finali. Na nakuhakikishia
Kwa maana hapo mnahitaji kocha mwingine au mnamwamini moja kwa moja Matola kumpa viungo vyote vya klabu ya kuwa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi kwa muda wote?
hamna nani Suleiman Matola kama ataaminiwa apewe yeye kama yeye. Wametufunga sana mara 6 mfululizo, imetosha. Manake kama sisi vibonde sasa tunahitajika sisi tunyanyuke, tuangalie Yanga alifaulu wapi.
Kuna baadhi ya story inaendelea katika mitandao ya kijamii kumhusisha kocha wa zamani wa klabu ya Young Africans, namzungumzia Nabi, kutua ndani ya ardhi ya Tanzania, na wengi wakazungumza kwamba huenda Kaenda klabu ya Wekundu Msimbazi.
Hapana. Hizo tetesi ambazo za mtandao, Nabi hawezi kuja Simba na Nabi kashapata timu. Yeye alikuja na marafiki zake, wamekuja yaani maanake kama kutalii Tanzania. Hichi kitu nakupa ambayo hii nakupa kodi ambayo ndani. Kuna kocha ambaye sisi tayari tushamweka kwenye timu yetu, lakini bado hatujaanza kufanyaje kumtambulisha. Umeelewa? Nabi kaja Tanzania kutalii. Kwa Tanzania hii hajaenda Yanga, hajaenda Simba. Hichi kitu nakupa. Hata ndugu yangu hapa kasema vitu vingine kaongea kweli fact, na hichi kitu mimi nakuhakikishia. Nabi Simba haiwezekani. Alikuwepo Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs acha hiyo tena, aliondokaga kwao. Kwao kuna timu kubwa ambayo ilimpelekea ofa ambayo Simba hata kama ataongea vyovyote hawezi kumpata Nabi. Sijui umeelewa? Kikubwa ninachohitaji kuambia mashabiki wa Simba, kwa kocha tokuja, sisi mashabiki wa Simba kuna mambo mawili. Kocha tokuja, naomba Matola aondoke, kocha abaki aje na benchi lake. Hichi kitu ninachokiomba mimi.
Unamtaka Matola aondoke?
Nisikize basi. Matola kama atakabidhiwa timu akabidhiwe yeye ndio kocha mkuu, lakini asije kuwa kocha msaidizi. Sijui umenielewa hapa kwenye nilichokiongea? Matola kama atabaki aachiwe timu. Umeelewa? Lakini kama Matola atabaki afu anakuja kocha mwingine mkubwa, timu haiwezi kujengwa. Na isitoshe vile vile pale Simba Mangungu tupo naye kama ana nguvu kwa sababu gani? Wana umoja. Simba sasa hivi ofisi yao ya Kariakoo pale Msimbazi pale Agrey haifanyi kazi. Tumeelewa? Ofisi ambayo inatumika ni ya Mo, maana yake sisi leo tunaenda Masaki hatuna ofisi. Lakini Yanga ofisi yao Jangwani inafanya kazi. Maana yake wanachama wana uhai. Kipindi kile wanachangisha bakuli. Hichi kitu nakwambia kwa sababu Simba hatuna kitu chochote, tunamtegemea mwekezaji. Sijui umeelewa? Maana yake mashabiki wa Simba waamke. Turudi kwenye wanachama ili tunapochangia timu yetu tuna uwezo. Hata leo Mo akisema anaondoka, sisi tunaweza kuimiliki nini timu na michango mingine, na akitokea dhamini kadhaa pembeni tunaweza kuibeba nini timu yetu. Umeelewa? Lakini leo Simba ameondoka Mo, Simba ile pale inaenda kushuka chini, hata daraja inaweza kashuka na kupa hii. Kwa sababu ni Simba hatuna wanachama. Hicho kitu tunakiomba sana viongozi wetu, nani Mangungu, sasa magoli yupo upande wa nani? Wa mwekezaji. Zamani alikuwa kipindi Hans Poppe alikuwa yupo kwetu. Safari hii naomba kabisa wanachama tukae wenye matawi yote Tanzania nzima tushikamane, tunahitaji wanachama warudi na wanachama wapewe kadi zao za wanachama wa Simba.
Bana, nikushukuru sana mzee.
Nashukuru.